Hukmu tawthiqu talaqi, hukmu ya kuithibitisha talaka, amama almahakimi alwad'iyati, mbele ya mahkama iliyowekwa, fil biladi ghairi alislamiyati, katika miji isiyokuwa ya Kiislamu. Kuna watu wanaishi sehemu za Europe, kuna watu wanaishi sehemu za Ulaya, sehemu ambazo hakuna masala ya kadhi. Masala ambayo yapo kule ni masala ambayo kwamba ni ya kitaghuti. Mahakama ambazo ziko kule ni mahakama ambazo za kiushirikina, ziko kinyume na mfumo wa dini yetu. Sasa tunaangalia wale ambao wanaishi nchi ambazo kwamba hakuna muongozo wa Kiislamu. Je, anapoitoa talaka kwa mke wake, anaweza hii talaka kwenda kuithibitisha kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu? Naomba tuwe makini inshallah. Idha talaka ar-rajulu imra'atahu, pindi mwanamume anapomwacha mke wake, talaqan shar'iyyan, akaamua kumwacha talaka ya kisheria, fala haraja fi tawthiqihi, hakuna makosa wala hakuna ubaya katika kuithibitisha talaka hiyo, amama almahakimi alwad'iyati, mbele ya mahkama iliyowekwa, fil biladi ghairi lislamiyati, katika miji isiyokuwa ya Kiislamu. Tuelewana Kiswahili lakini hapo? Yaani mfano unaishi Amerika au jalia unaishi London, yakatokea ya kutokea, ukaweza kumpa talaka mke wako. Baada ya kumpa talaka, pale ndani anayejua kwamba huyu mwanamke ameachika ni nani? Ni wewe peke yako. Tumeelewana? Sasa ukataka kuthibitisha, kwa mfano, huyu mwanamke mimi nimemwacha, unaruhusika kisheria kwenda kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu baada ya kuwa ushaitoa talaka, ukaithibitishia ile mahakama ya kwamba mimi na huyu tumeachana, sio mke na mume tena. Alo, mmenielewa? Lakini mahakama ile isiyokuwa ya Kiislamu haina uwezo kuchukua uamuzi kwako wewe Muislamu, ikaweza kutoa talaka, ikaweza kutoa divorce. Mahakama hiyo haina uwezo huo. Lakini wewe mume ndiyo mwenye uwezo wa kumwacha mke wako, kisha ukaenda kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu ukathibitisha ya kwamba mimi na huyu sio mke na mume tena. Saddan lidharia, hii ni kuzuia maafa na madhara yasije kutokea baadaye, kwa sababu usipoyathibitisha hayo, yawezekana yule mwanamke akakung'ang'ania asikuache, akasema ya kwamba mimi sijaachika, na kama umeniacha uthibitisho wako uko wapi? Lakini itakapokuwa umekwenda kwenye mahakama kwenye nchi ile isiyokuwa ya Kiislamu, ukathibitisha mbele ya mahakama ya kwamba huyu mtu mimi nimemuacha, yawezekana ikawa kuna karatasi ikatoka pale kuthibitisha ya kwamba wewe na yule mwanamke sio mke tena na mume. Sasa likija likitokea baadaye, pengine watu wa mke wakaleta vurugu, sisi hatujui bwana, binti yetu hajaachika. Una uwezo wa kutoa ule uthibitisho ya kwamba ni huu uthibitisho wangu, tulikwenda kwenye mahakama tukaenda kuthibitisha juu ya talaka yetu. Alo, mmenielewa hapa lakini eh? Naam. Wa hadha qararu majma'i fuqahai shari'ati bi Amrika ashimaliyati, na haya ndiyo makubaliano ya jopo la maulama, ya kundi la maulama wa kisheria katika upande wa North America, yani Amerika ya Kaskazini. Kule baraza la maulama Wamekubaliana wakalipitisha hili kwa sababu wao wako katika nchi ambayo isiyokuwa na mahakama ya kadhi, wakaamua kuliweka hili katika kurahisisha hili jambo kwa Waislamu. Wakad yakunu tawthiqu wajiban, na huenda huku kuthibitisha kwa kuachika yule mwanamke kuwe ni lazima, bilittifaqi, kwa kukubaliana, katawthiqi nikahi, kama mfano wa kuthibitisha ndoa. Leo ukitaka kuoa si lazima uthibitishe kama umeoa. Nini maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema a'linu nikah, itangazeni ndoa? Ina maana watu waelewe ya kwamba fulanu ibnu fulani, fulani mtoto wa fulani, tazawaja fulanata binti fulani, kamuoa binti wa mzee fulani. Sijui kama tuelewana vizuri. Watu wote wale wanakuwa ni mashahidi ya kwamba fulani ameoa. Ndiyo maana ukipita mitaani na mke wako umemshika kwenye kiuno, umemshika kwenye bega, kila mmoja hawezi kubabaika na kukutolea wewe macho na kukunyoshea kidole, si ni kweli? Kila mmoja anafahamu, si juzi alioa, mapenzi mazito, acheni jamani. Lakini ikiwa mwanamke hujamuoa shekhe, wapita naye mtaani, umemshika kiuno, watembea naye namna, watu huwa wanasemaje wakati huo? Anta azani, we ni mzinifu. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuthibitisha hili jambo. Fa innal ishhada fihi wajibun, hakika ya kutoa ushahidi, hakika ya kutengeneza ushahidi ni lazima. Sawaun akana inda alaqdi, sawa iwe ni katika kufunga ndoa, kama yaqulu aljumhur, kama wanavyosema maulama wote, ama inda dukhuli, au kama mfano wa kuingia kwenye ndoa, lazima kuwe na nini? Uthibitisho ya kwamba hawa watu wamefunga ndoa. Ushahidi huu lazima ufanye nini? Uwepo. Kama yaqulu almalikiya, kama wanavyosema watu wa Imamu Malik. Wal aslu fihi, na asli ya kutoa ushahidi na asli ya kushuhudia hili jambo, kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema la nikaha, hakuna ndoa ambayo itafungika itapita illa biwaliyin, isipokuwa kuwe na idhini na ruhusa ya walii wa shahidai adilin, na mashahidi wawili ambao ni waadilifu, mashahidi wawili ambao wapo sawa kidini. Alo, mwanielewa? Lakini hauwezi from nowhere ukamchukue binti wa watu umlete kwa shekhe ama imamu umwambie ya kwamba shekhe, bwana, nimekuja na huyu binti, nahitaji huyu binti uniozeshe, bila walii wake. Ukiulizwa walii yuko wapi, unasema shekhe, hebu chukua hii tumalizane. Mambo ya walii mpaka saa ngapi shekhe? Tumalizane ndugu yangu, nikale mzigo huu. We ni bwege na mwenda wazimu. Wakati mmoja nilikuwa nyumbani hapa, nikafatwa hapa, nikaambiwa shekhe, kuna wageni wako pale ndani ya msikiti. Na wapeni mifano haya ujue kwamba kuna watu bado mpaka sasa ni majahili, ni wajinga wa elimu ya kisheria. Nimefatwa nyumbani pale, naambiwa kuna wageni wako msikitini pale shekhe. Kina nani hao? Vijana wawili wanakuhitaji pale. Nikaja zangu mpaka msikitini hapa. Nikifika shekhe, yule muhusika sasa, salamu alaikum shekhe. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Naam shekhe, afwan, tumekutafuta, tunahitaji ndoa. Mnahitaji ndoa eh? Haya, muoaji ni nani? Mwenye kuoa ni mimi ambaye nazungumza. Ehe, na walii yuko wapi wa yule ambaye unayetaka kumuoa? Ah, ustadhi, yule msichana mimi nimemtorosha kwao, sasa nimekuja angalau unifungie nikaha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikamuuliza swali moja tu, nyinyi mko wawili, si ndio? Ndio.
Waonaje mfano huyo binti ambaye unayetaka kumuoa umemtorosha kwa baba yake na mama yake, awe mfano ni binti yako, na huyu rafiki yako ndiye aliyemtorosha, anataka amuoe pasi na idhini na ruhusa yako, utajisikiaje? Ah, lazima nijisi vibaya. Nikamwambia wauona huo mlango? Haya, changanyeni miguu, hakuna ndoa hapa. Unaona kwamba kuna watu mpaka leo ni majahili, wanaishi kwa mila, wanaibana huko karibu siku 3, karibu wiki nzima, alafu inafikia mahala familia ya binti inaanza kumtafuta binti wao, mwisho anaanza kusikia habari habari, basi yule binti mnayemtafuta aliyemtorosha ni mtoto wa mzee fulani. Kisha alafu wanakwenda kwa yule mzee, wanakaa chini. Wanapokaa chini sasa, wanakadiriwa makosa ya kijana wao aliyoyafanya. Baada ya kulipa yale makosa, alafu kijana anapewa habari, haya, mrudishe binti wa watu, tushalipa makosa, sasa tufate process ya ndoa. Hey. Huu ni ujahilia watu wanaofanya, Sheikh. Hakuna katika Uislamu masala haya, Sheikh. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha, hakuna ndoa. Yani kwa ufupi, ndoa haipiti kabisa, illa biwaliyin, isipokuwa ndoa hiyo iwe na walii ambaye atatoa ruhusa na idhini ya yule binti kuolewa, washahidai adilin, na mashahidi wawili ambao ni waadilifu. Nenda kwenye kitabu Almajmuatu Alfiqhiyya juzuu nambari 14 ukurasa ni 137.